Naam, bwana, kufuatia kwa harakati za Harmonize Konde Boy katika suala zima la kurelease ngoma mpya kuelekea katika uzinduzi wa albamu yake mpya kabisa ambayo ameipatia jina la 31, albamu ambayo Harmonize ameamua kuipa jina hilo akiwa anamaanisha kwamba ni albamu ambayo itakuwa inamhusu yeye tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kuita albamu hiyo 31. Sasa hii albamu bwana imekuja na kolabo nyingi sana. Kuna kolabo takriban 4 ambazo tayari Harmonize ameshazi announce. Na hii inakuwa ni albamu yake ya sita actually, ndo msanii ambaye ana albamu nyingi zaidi hapa Bongo au vipi bwana? So Harmonize bwana, katika albamu hii kuna kolabo na Yemi Alade kutoka Nigeria, kuna kolabo na Mohamed kutoka Misri, kuna kolabo na Abigail Chams hapa hapa Tanzania, lakini kuna international collaboration nyingine ambayo hiyo ni ya nne ambayo mpaka sasa hivi tunayoifahamu, ambapo humo bwana ameamua afanye collaboration na FOCALIST. Sasa FOCALIST bwana ni msanii ambaye wabongo wengi sana wamemfahamu kutokana na kwamba alifanyaga kazi na Diamond Platnumz kupitia ngoma kama vile Fresh pamoja na Iyo au vipi bwana. Katika hizo ngoma ndipo hapo wabongo wakamfahamu vizuri FOCALIST, na FOCALIST tukaona akaanza kupata shows hapa Tanzania. Akaja pia kuna kipindi Diamond alikuja naye akaenda naye Zanzibar na nini, ilikuwa ni moment nzuri sana kwao, walizunguka sana na Rolls Royce na nini, nadhani you understand moment ilivyokuwa miaka 3 iliyopita. Umeona, kwa hiyo Diamond alifanyaga ngoma na FOCALIST 3 years ago. Sasa baada ya hiyo kolabo ambayo aliifanya bwana, kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba hivi karibuni Harmonize naye pia ametangaza kwamba ana ngoma na FOCALIST, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko bado South Africa kwa ajili ya kushirikiana na FOCALIST katika ngoma ambayo itapatikana katika albamu yake inayokuja. Sasa hili jambo bwana, watu wengi sana wamemsupport, wamemsifia Harmonize kwamba okay, anaonyesha kama hii album itakuwa ina utofauti, atakuwa ameweka effort, kuna collaboration nyingi za international na nini, lakini pia mpaka mtu anasafiri kwa ajili tu ya kufinalize album yake hii, hili ni jambo zuri, umeona eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana dhamira ya kufanya jambo zuri, sio tu kwamba anataka aachie ngoma akusanye fedha hiyo alafu mambo mengine yaendelee kupitia hizo streams na views na nini, alafu mambo mengine yaendelee. Hapana, ni kwamba ame make effort, ametumia pesa, maana anasafiri, anaenda anakaa kule, analipia yeye usafiri wake yeye, makazi, maradhi ya yeye, mabodyguard na timu yake nzima huko South Africa. Kwa hiyo you understand kwamba ni ameamua kuinvest katika hiyo album, umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi. Sasa criticism zipo vile vile, na criticism bwana zinakuja kwenye suala la kwamba FOCALIST ni msanii ambaye Diamond kashafanya naye kazi zamani. Kwa hiyo ukija kuzungumzia suala la kuacha hatua au kuacha zile footprints bwana nyayo, ni kama vile watu wanasema kwamba amefuata nyayo za Diamond. Kwa hiyo hapo haionyeshi ukubwa wowote, bali anaonekana kwamba ameamua tu apite sehemu ambazo amepita Diamond. Umeona, yeye ilitakiwa atafute msanii mwingine tofauti na huyu ambaye tayari alishafanyaga kazi na Diamond miaka 3 iliyopita, kwa sababu Afrika kuna wasanii wengi tu wakali. Hata huko South Africa kwenye swala la mapiano kuna washikaji wakali wengi sana ambao wanafanya poa. Hakukuwa na haja yeye kwenda kufanya kazi na mtu ambaye alishafanyaga kazi na Diamond huko awali. Kwa hiyo ni kama vile hii ni kudumaa fulani hivi na sio kukua kwa game ya Harmonize. Kwa mfano hapa Mr Pimbi ndo amekuja kulizungumzia hilo swala kiundani, lakini sasa Mr Pimbi ameanza kwanza kumsifia alafu akaanza kuponda. Hebu msikilize hapa Mr Pimbi.
Leo makofi kidogo kwa Makonde, makofi tena kwa Makonde, makofi tena ya mwisho kwa Makonde. Tunatamani kuona wanamuziki wetu wakipiga hatua, lakini kufanya kazi za international. This is what we like. Hatumaanishi haijalishi ni msanii gani ama ni msanii gani, msanii yoyote apige hatua. Lakini katika hii na hali ya kumpongeza, nina namna ambavyo nataka kumkosoa. Kwa nini anapita njia zile zile ambazo Simba anapita? Yaani pale South Africa ama hapa Afrika nzima na dunia nzima, kwa nini upite kwa wasanii ambao Diamond ndio anapita nao na wewe utaka kupita humo humo? Huwezi kukua, huwezi kukanyaga kwenye nyayo alizoziacha Diamond. Kakanyaga kashaondoka muda mrefu, alafu wewe ukakanyaga mule mule, ukarudia kukanyaga kwenye nyayo zake, alafu ukataka kumpita na ukue. Haiwezekani. Ili ukue ni lazima ukubali kupita katika njia yako. Ili ukue ni lazima upite katika mikakati yako na mipango yako na plans zako. Usiishi katika mipango ya Diamond kwamba alimshirikisha FOCALIST, akamshirikisha sijui nani Koffi Olomide sijui na mimi nipite wale wale aliowashirikisha na mimi nikawashirikisha. Afrika ina wasanii wengi sana ambao ni potential.
Currently wanafanya vizuri. South Africa kuna wasanii wengi wazuri ambao Diamond hajaimba nao, ambao ni potential pia na wanapendwa na sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa nini usibezi katika kundi ambalo wewe binafsi ni kundi ambalo msanii unayeshindana naye hajapita nalo, wewe unataka kupita, yani mshindani wako unapita mule mule mshindani wako, yani sawa sana mwanamke jamani. Mtu kamchukua mwanamke, kamtoa usichana wake, kamwacha, kamtelekeza, kacha nani, kammaliza, katema hapo kama Big G, utamu umeisha. Wewe tena na wewe unachukua yule yule mwanamke, afu unataka umtambie mtu ambaye alimtoa usichana ule mwanamke akamwacha. Unamtambiaje sasa? Yaani mtu wa namna hiyo unamtambiaje? Tunampongeza lakini tunamkosoa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Mr Pimbi. Amezungumza hilo. Umeona bwana eh? Na hapa bwana kuna wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa bwana kuna huyu jamaa anasema kwamba bwana pole, tunampongeza Daily, wewe tu umeshiba na ndio maana wewe umeshiba. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana kaka, katika siku ambayo umeua ni leo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona Diamond alipita njia za Rayvanny hujasema? Kwa mtu kwamba bwana mzee, bwana una matatizo. Kwa mtu kwamba bwana umbea tu, vitu vya msingi uongei, unakuja kuongea vitu ambavyo vya vituko vituko. Kwa mtu anasema bwana, watu wafupi bwana, nimeamini kwamba akili zao pia huwa ni fupi. Je, kama umeona kwamba huyo anafiti kwenye hiyo ngoma, kama ameona kwamba huyo ndio anayefiti katika hiyo ngoma alionayo, je, ulitaka apeleke wapi kama sio kwa huyo huyo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona umeongea vitu ambavyo sioni kama vina umuhimu hapo. Kwa sababu kwamba bwana, mbona usomeki sasa, ulitaka afanye kazi na nani tena, mbona huna jema? Kwa sababu kwamba bwana, kazi yako wewe ni kuongelea tu maisha ya watu, sijui una jinsia ya wale watu wa aina gani. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tuseme tu ukweli ni kwamba Harmonize akikutana na Fally Ipupa, tuseme tu ukweli hivi, Harmonize akikutana na Fally Ipupa asifanye naye collab, sababu ni kwamba Diamond alishawahi kufanya naye collab. Wabongo, hebu acheni ujinga. Umeona, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi? Unahisi kwamba ni sahihi kwa Harmonize kufanya kazi na watu ambao tayari alishawahi kufanya nao kazi Diamond yuko zamani, au aachane nao atafute upande mwingine? Yani kwamba atafute wasanii wengine afanye nao kolabo na sio wale ambao Diamond ameshawahi kufanya nao kolabo hapo awali. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.